Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Abalqaasim Online TV. Hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Kumbuka tupo katika season 2, Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, tupo katika season 2. Kuna makosa kidogo yalifanyika katika season iliyopita. Tulisema ni season ya 6, lakini watu wengi wameniambia ilikuwa ni season ya 7. Sasa tunakwenda kwenye season ya 8. Hao waliniambia kwamba mimi nilisema ni season ya 6, lakini kumbe ilikuwa ni ya 7. Kwa hivyo ile ya 6 ifanyeni kuwa ni ya 7, na leo tunaendelea na season yetu inshallah. Kwa hiyo tunaendelea na season yetu ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, ikiwa ni season 2 episode ya 8 leo. Ile iliyopita ilikuwa ni ya 7 badala ya kuwa ni ya 6. Tunakwenda ya 8 ili tuweze kusonga mbele vizuri kabisa. Kabla hatujaendelea, ni kuombe wewe ndugu yangu ambao bado huja subscribe katika hii channel, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa Abalqaasim Online TV. Sehemu ya 8 season 2 Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya ndiyo tunaianza kama ifuatavyo. Lakini kabla ya kusonga mbele, tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo Sanura amepewa pesa na Bwana Abrash kama milioni 20 hivi akafanyia biashara. Lakini masharti aliyopewa kidogo Sanura yalimpa headache, lakini alijipa moyo na kusema, madam pesa nishapewa, hapa ni kuzitumia ninavyotaka mimi tu. Muhimu biashara ifanyike na faida ipatikane. Hayo ndio yalikuwa maamuzi ya Sanura. Nini kiliendelea sasa, na tusonge mbele. Naam, Sanura aliamua sasa kwenda kuanza kufuatilia na kupata ushauri mbalimbali kuhusiana na biashara. Ndipo alirudi kwa yule yule bosi wake ambaye alikuwa akimfanyia kazi hapo awali, akazungumza naye. Yule bosi akamwambia, kama umepata pesa kiwango hicho, basi nakushauri vifaa vyako vya saluni usinunue hapa Tanzania. Nenda Dubai, inatosha sana hiyo hela. Nenda Dubai, vitu vya milioni 10 Dubai utapata vitu vingi sana, tofauti na ukinunua ukiwa uko hapa. Na hivi umeenda mwenyewe na biashara unaifanya mwenyewe, mpaka kuja kukosti kuvitoatoa hapa 13, 14 utakuwa umetumia. Lakini hiyo milioni 13, 14 mpaka 15 ukiitumia kwa hapa Tanzania hutopata vitu vingi vya maana. Kwa hiyo nakushauri safiri uelekee zako Dubai. Naam, Sanura alifanya mipango ya passport maana hakuwa nayo, na alipokamilisha Sanura alifanya safari ya kuelekea Dubai kwa ajili ya kwenda kununua vifaa vya kuja kufanyia kazi ya saluni. Dubai alikaa kama miezi miwili mitatu hivi, wakati kama wiki mbili tatu hivi. Wakati anatafuta tafuta kule vifaa, ndipo akakutana na mwanaume mmoja ambaye naye ni mfanyabiashara mkubwa, ni Mtanzania mwenye asili ya Pemba, lakini yuko kule Dubai, ana kampuni zake amefungua za mambo mbalimbali, yuko pale na amefungua na restaurant nyingi tu, anapikia watu vyakula vya Kiswahili na mambo mengine. Kifupi, jamaa alikuwa amejipanga na ana pesa za kutosha. Sanura akazungumza naye, wakapanga naye, wakajadiliana, wakakubaliana kwamba waendeleze biashara kwa pamoja na wasaidiane katika mambo mbalimbali. Na huyu jamaa ndo akawa anamuongoza Sanura kuingia huku kutokea kule na kufanya hiki na kile. Mashallah, Sanura ziara yake ya wiki mbili Dubai ilileta matunda kwa sababu alifanikiwa kupata vitu vyote alivyovikusudia, akaja navyo Tanzania na akafungua saluni kubwa, kubwa sana, ikawa inasifiwa na kuzungumzwa mitaani. Sanura akaingia rasmi kuwa anafanya kazi. Wale wafanyakazi wenzake ambao walikuwa wakifanya kazi kwenye saluni pamoja, aliwachukua na kuwapa ajira pale na kuwafanya kuwa ni watu wanaofanya kazi kwenye saluni yake.
Hakika saluni ilikuwa inaleta natija kubwa sana. Watu walikuwa wanakuja kama alivyokuwa amepanga, wanakuja viongozi na watu mbalimbali kwa ajili ya kufanya masuala yao ya saluni pale, kutengeneza nywele. Alikuwa akipamba maharusi, alinunua mpaka magauni ya harusi akawa anakodisha magauni, akikodisha moja pengine 700,000, 800,000, kiasi ambacho wateja walikuwa wanakuja kwa wingi sana, mpaka Sanura akabadilika kimaisha. Sanura akawa ni mtu sasa wa kushika milioni 20, 30, hizo kwake ni kama pesa za mboga, hazikuwa pesa zinazoweza kumsumbua. Sanura akawa ni mwanamke mmoja special sana. Sanura akawa anatembelea gari ya kifahari, lakini alikaa ndani ya katika ile biashara yake toka imechanganya, akakaa mwaka mzima hakuweza kumuona Abrash, na hata alipokuwa akimtafuta kwenye simu Abrash alikuwa hapatikani. Sanura hali ile ikamtia wasiwasi, ana pesa, anataka kuona faida wanagawana vipi, lakini mwekezaji mwenzake akawa hamuoni. Sanura hali ile ilimpa wasiwasi kidogo, lakini akasema okay, muda wote akija tutakaa chini, tutaweza kupiga hesabu zetu. Sanura nyumba yao waliokuwa wakikaa waliitanua vizuri, akanunua na nyumba nyingine sehemu ya Mbezi pamoja na Kimara na Kigamboni, akawa ameweza kujiinvest vizuri. Sanura akawa ni msichana expensive sana. Moja katika masiku bila ya kutarajia, Sanura akapata ugeni kwenye ile ofisi yake. Ugeni ule alikuwa ni Ashfainat, Lelu pamoja na Abrash. Walikuja kama walivyokuja siku ile, na Ashfainat alikuja tena kwa ajili ya kujipamba na kujipura. Walipofika pale, Sanura aliwapokea vizuri, akamwambia Abrash, mbona huonekani? Umepita mwaka sasa hatukuonana. Abrash akamwambia, mambo ni mengi, nilisafiri, nilikuwa nje ya nchi, ndio maana hukuniona, lakini leo ndugu zangu hawa wana mambo yao, nikawaambia hebu twendeni kwenye ofisi ya Sanura mkaione ofisi mpya, kwa nimewaleta waje kukuunga mkono hapa. Sanura, Lelu pamoja na Ashfainat wakacheka, wakafurahi kwa pamoja, ikawa ni furaha sana. Ashfainat akamwambia Sanura, unajua siku ile, siku ya harusi hatukupata nafasi ya kukufahamisha vizuri kwenye familia. Watu wengi walikuwa wanatamani wakujue wewe mpambaji, lakini wengi hawakupata nafasi ya kukuona. Sasa akimwambia maneno yale, ni kama vile Sanura sasa unamjia mkanda, anaanza kufikiria ilikuwaje siku ile na kilitokea nini katika mazingira kama yale. Sanura akafikiria, imekuwaje tena? Mbona kama nakumbuka kitu ambacho sikielewi? Sanura akawa anaiwaza ile harusi ilivyokuwa, ile shughuli ilivyokuwa, yani kama inamjia kichwani na wale wanamtazama tu. Sanura akasema ndiyo, katika mazingira yale kweli haikuwezekana mimi kuweza kunifahamisha. Ashfainat akamwambia, sasa tuna shughuli nyingine. Shughuli ni ya Lelu ndugu yangu huyu, na kuomba siku hiyo uje na nitakuletea watu hapa kuja kuwapamba, na siku hiyo sasa ndo tutakufahamisha vizuri. Sanura akasema sawa, ni lini? Ashfainat akamwambia nadhani itakuwa siku ya Jumamosi. Akaitaja tena siku ya Jumamosi, na hiyo siku alokuja pale ilikuwa ni Jumatano kama walivyokuja siku ile. Sanura akasema, nyinyi mbona kwenu mnapenda sana harusi siku za Jumamosi? Ashfainat akasema siku za Jumamosi sisi tunapenda kuzitumia kwa sababu zile siku watu wengi wanaziogopa kufanya mambo. Kwa hiyo utakuta watu wengi sana wanakuwa wamejizuia kufanya mambo mbalimbali wakiamini ile siku ni siku ya balaa kubwa sana. Lakini ukweli ni kwamba ile siku ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaisimamia, na ndio maana unaona kuna mambo makali makali Mungu anayafanya. Kwa hiyo mkiweza kujilinda vizuri tu siku ile, jambo linakwenda vizuri sana mnalikusudia kulifanya. Na ndio maana sisi huwa tunapenda kufanya shughuli zetu siku ya Jumamosi. Kisha Ashfainat akamwambia, lakini ni utani tu na kutania. Mambo yakawa hivyo, maisha yakawa hivyo, na kila kitu kikawa katika mazingira hayo. Basi wakakubaliana. Baada ya kumaliza kuwapura na kuwapamba, wakampatia kadi, wakamwambia kadi hii sasa ukija ndio utaingia nayo pale, lakini utakuja kufatwa na mtu maalum ili akulete kule kwenye shughuli. Mida ile ile ya saa 2 za usiku, lakini safari hii Sanura alikuwa anaishi kwake, nyumba yake mwenyewe, maeneo ya Kigamboni, na mama yake pamoja na dada yake na mdogo wake Rabia, nao alikuwa anaishi sehemu nyingine. Kwa Sanura, kwa sababu iko peke yake, hakuwa na wasiwasi wowote. Muda ule ule ulipofika, Alikuja kuchukuliwa, lakini safari hii alikuja Abrash mwenyewe kumchukua. Waliingia kwenye gari nyeusi aina ya Crown, wakatoka na kuelekea harusini. Kama kawaida, Sanura akawa anaona mauzauza yale yale, yani safari ilikuwa ndefu vile vile kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Sanura akaingia katika shughuli aloyaona ni kama yale aloyaona safari ile, ikawa inamjia tu picha kwamba hapa ni kama yale yale. Ndipo akasimama mzee mmoja, mtu mzima sana. Wakati wamefika kwenye shughuli sasa, waliocheza wamecheza, waliokunywa wamekunywa, kila kitu kimeendelea. Ndipo akasimama mzee mmoja akasema, haya, kama tulivyosema, tunahitaji mtu atuletee mrithi wa jambo letu, kwa sababu hatuna mtu wa kufanya hivyo kwa sasa. Wote mmeshindana na mmepata mashindano ya pamoja na kila mtu ameshinda. Katika haya mashindano ambayo mliyafanya, kila mtu alishinda. Sasa tunahitaji mtu atakayefanya jambo la utofauti. Mtu huyu atakayefanya jambo la utofauti, yeye ataweza kuwashinda wenzake wote. Sasa mmetuletea bibi harusi hapa kwa ajili ya ndoa yake. Sisi tunachohitaji ni nyinyi kufunga harusi iliyo salama. Ngome zote za kijini zimeleta baraka kwa biharusi huyu, na apite mbele, harusi iendelee. Subhanallah, kilichotokea, Sanura akapitishwa mbele na yeye ndiye bibi harusi. Akaambiwa, iko wapi pete yako? Sanura akawa anajisachi, ile pete hakuiona. Wakati Sanura anajiuliza pete iko wapi, mara ghafla akamwona yule msichana aliyekuja kujitambulisha kama ni rafiki wa mdogo wake walipokutana dukani kwa Bi Mariam kule. Yule msichana akaja akamsimamia mbele, akamtolea ishara kama ya kumheshimisha, kisha akamwambia, Malkia Sanura, naomba mzigo niliokupatia. Sanura akajikuta anajibu kwa ujasiri na kusema, haupo hapa, sina huo mzigo. Ndipo pale pale mfalme mmoja wa kijini akasema, hakuna tatizo lolote, aina ifiritu minal jinni, ifiriti na kutaka uende nyumbani kwa huyu msichana ukatuletee pete hapa sasa hivi. Likainuka jini moja ambalo kwamba ni refu kweli kweli na manyoya. Sanura anasema nilijikuta kama napata hofu hivi, lakini moyo wangu nikajikuta unapoa kiasi. Likainuka dude lirefu sana, liliruka kama umeta, vup, dakika sifuri, vup, dakika hiyo hiyo lile dude limerudi na pete mkononi. Lilipofika pale likachukua ile pete na kusema, haya, muda umefika sasa wa kufanya harusi yetu. Haya bwana harusi, mvalishe pete bi harusi. Ndipo Abrash akachukua pete na kumvalisha Sanura. Sanura baada ya kuvaa ile pete akajikuta anaichumu ile pete, wakakumbatiana na bwana Abrash. Kisha wakaambiwa, haya, kila mmoja sasa atoe pongezi ya shukurani kwa tukio lililopita hapa. Watu wakaanza kuleta zawadi, lakini alikuja mwanamke mmoja akitembea taratibu kwa minyato, mrefu mwembamba kiasi, lakini ana sura nzuri sana. Akasogea mbele ya Sanura kisha akamwambia, karibu nyumbani malkia mpya, nipo, tutakutana. Sanura akamwambia, sawa, nimekaribia. Akawa anapewa dhahabu, akawa anapewa maua, anapewa vitu mbalimbali, akakusanya zawadi nyingi sana. Baada ya kumaliza, akaja yule farasi aina ya Borak, akaambiwa apande Sanura. Alivyompanda tu yule Borak, Borak akaanza kutembea kwa mbwembwe nyingi, huku Borak ajabu yenyewe akaanza kuimba nyimbo za Kiarabu, nyimbo za lugha ambazo asizozijua. Sanura akawa anasikia raha, alimradi ikawa ni raha sana. Mwisho wa siku wakaingia katika jumba moja ambalo ni kasri kubwa lenye kumetameta mataa ya kila aina lililopendeza kweli kweli. Sanura akashushwa taratibu kwenye ule Burako na mpenzi wake Abrash, Kisha akasogezwa kwenye kitanda kilichokuwa kimepambwa na madhahabu na lulu, akaambiwa lala hapa malkia. Sanura wakati amekaa kwenye kile kitanda, mara akaja yule mwanamke alomwambia karibu malkia mpya. Yule mwanamke alipokuja akiwa ameshika bakuli fulani, ndani kuna kinywaji kama vile ni sharbat ama kinywaji kingine. Akaja akamwambia, karibu hiki kinywaji, kunywa, hiki ni kwa ajili yako. Sanura akasema asante. Akajikuta mambo yote Sanura anayafurahia tu, akasema asante. Sanura akachukua kile kinywaji akanywa. Baada ya kunywa, Sanura akapitiwa na usingizi, akawa amelala. Muda wa siku tatu upande sasa wa ndugu zake Sanura, kwa sababu Sanura anakaa peke yake, hakuna mtu aliyeshughulika wala kujua kwamba Sanura yuko wapi. Lakini ndani ya siku tatu Sanura haonekani. Ndipo siku moja mdogo wake akasema, ngoja nimpigie simu ndugu yangu, sijaongea naye muda mrefu. Akipiga simu anaambiwa simu unaopiga kwa sasa haipatikani. Ameipiga siku nzima simu haipatikani. Akaambia mama yake, mama, jaribu na wewe kupiga simu ya dada. Wakimpigia simu yake haipatikani. Ndipo mdogo wake akasema, kesho inshallah nitafunga safari kwa ajili ya kwenda kuonana na Sanura nyumbani kwake. Kwa bahati nzuri, siku ambayo anakwenda ndio siku ambayo Sanura na yeye anarudishwa kutoka ujinini. Lakini Sanura alikuwa anajua amekaa siku moja tu, na pale kazini kwake palikuwa pamefungwa, kitu ambacho watu wote waliokuwa wakija kufanyiwa huduma pale walikuwa wanastaajabu. Sanura akarudi nyumbani kwake, ile anaingia tu na mdogo wake akawa anaingia. Alipofika anamwambia, dada, umekaa upatikani kwenye simu na kule ofisini kwako nasikia kumefungwa karibu siku ya tatu, ulikuwa na tatizo gani? Sanura akamwambia, ofisini kumefungwa? Mbona sielewi? Mpenzi mfuatiliaji, nataka nikwambie kwamba Sanura anapokuwepo katika ule ulimwengu wa kijini, Sanura anakuwa ana furaha sana na anajua kila kitu. Lakini akitoka kuja kwenye ulimwengu wa kawaida ni kama vile anakuwa hajui kitu na hafahamu chochote kinachoendelea, na yeye anajiona yuko normal tu, wala hana tatizo lolote lile. Sanura akamwambia ndugu yake, pamefungwa vipi? Mbona mimi nilikuwa nakwenda ofisini kama kawaida? Akamwambia, dada, umechanganyikiwa we, na simu kwa nini ulikuwa hupatikani? Akasema, simu, mbona simu muda wote mimi niko nayo na ilikuwa iko na mnara vizuri na ilikuwa inaita na watu naongea nao kama kawaida. Kwa kifupi, Sanura hajui chochote kinachoendelea. Ndipo ndugu yake Rabia akamwambia, basi tumepata wasiwasi sana, mama ameniambia nije nikutembelee nikuone, lakini leo nitalala hapa katika nyumba hii. Sanura akamwambia, sawa, karibu, haina shida. Naam. Walipokuwa wamelala usiku, mara kilichotokea, Abrash akawa amekuja sasa kumfuata Sanura kama saa 5 hivi za usiku ama saa 6, kwa sababu alilala chumba kimoja, nyumba kubwa, lakini waliamua kulala chumba kimoja. Akaonekana Sanura amenyanyuka taratibu, anatoka nje. Jambo lile Rabia aliliona, akasema kuna nini? Ngoja nimfuatilie dada yangu. Akamwona kama anatoka nje, anafungua mlango, lakini kama kuna kitu kikawa kimelia, ni kama panya au kuna kitu kimegonga juu ya bati. Ile Rabia anageuka, anaangalia juu hivi kutazama kile kitu, akitazama pale mlangoni hamuoni tena Sanura, yani Sanura amepotea. Rabia akaanza kuchanganyikiwa, anamtafuta Sanura, akatoka mpaka nje ya geti, anamtafuta na gari zake ziko pale, lakini Sanura amepotea, haonekani. Rabia akachukua simu akawa anajaribu kupiga, labda kumpigia mama yake au kuwapigia watu, kuambia tu watu, na ni usiku karibu saa 6 na kwenda saa 7. Akitaka kupiga simu, ile simu haitoki, yani network hakuna. Akachanganyikiwa sana Rabia, akajiuliza nifanye nini, niende wapi? Mwisho wa siku Rabia akasema acha nirudi zangu ndani nikavae, nitoke niende nikatafute watu wa kuweza kutusaidia. Rabia alipoingia ndani, amekaa kwenye kitanda akiwa anajishauri anatokaje, mara akajikuta kama amekuja mtu mbele yake. Yule mtu amemsimamia akiwa ni mwanaume, amemwonyesha kama tabasamu fulani, kisha akamnyoshea ishara ya mkono hivi. Rabia alipoangalia kwenye kiganja cha mkono akajikuta anapigwa na usingizi. Ndipo Sanura akawa ameondoka katika staili hiyo.
Rabia alilala muda wa siku 3. Mama yao akimpigia simu na yeye Rabia hapatikani wala Sanura hapatikani. Ndipo mama naye akasema nikawaangalia watoto wangu wamekumbwa na tatizo gani. Lakini Sanura wakati mama yake anakuja pale nyumbani, Abrashi aliona ile, ikabidi amrudishe Sanura taratibu ili afike nyumbani akutane na mama yake, na Sanura akamuamsha mdogo wake. Rabia alikuwa amelala kwenye usingizi mzito, lakini akawa anayaishi maisha ya kawaida, yani kama wametoka yeye na Sanura wameenda saluni pamoja, wamesuka watu, wamefanya nini, yani mambo yote ya kawaida yale ameona kama vile kuwa kwenye system za kawaida tu. Lakini ameamka akiwa mchovu sana, na hata Sanura hajui kama mdogo wake amelazwa usingizi katika muda wote ule. Nini Abrashi anataka na picha gani anaicheza? Twende mbele, tutaona tu nini kinaendelea. Mama yao alipofika pale akakasirika sana kuwakuta wako salama, wako buheri wa afya, lakini hawakuwa wakipatikana kwenye simu. Akauliza, nyinyi vipi? Mbona nakupigia ni simu wote mpatikane, mnanitia wasiwasi, imekuwaje? Wakamwambia, mama, mbona si tuko sawa tu, hakuna shida yoyote. Pale pale wakapiga story na mama naye akaamua kukaa pale. Wakati amekaa pale, ndipo Sanura akasema, mimi nahisi maisha ya kukaa pamoja hivi ni mazuri sana. Mama, ile nyumba ya kule pangisheni, nendeni mkachukue vitu vyenu muhamie hapa ili tuweze kuishi hapa kwa pamoja, maana naona hii hali sasa imekuwa sio nzuri sana ya kukaa mbalimbali, muda mwingi na wamisi. Akasema hakuna tatizo lolote. Mama yake Sanura pamoja na Rabia mdogo wake Sanura wakachukua virago vyao wakahamia pale. Sasa upande wa ujinini kulikuwa na kikao. Kikao kilichokaliwa ilikuwa umefika muda wa kupewa mamlaka jini fulani, na baba yake Abrash ndo alikuwa kiongozi mkubwa wa mataifa yote akiitwa Zainur. Alikuwa ndio kiongozi mkubwa wa mataifa yote ya kijini kwa wakati ule, na muda wake wa kurizaini, yani wa kustaafu, ulikuwa umefika. Sasa anatakiwa apatikane mfalme mwingine. Kwa hiyo katika kupatikana mfalme mwingine, ikawa watoto wa majini wengi wameleta maombi ya kuwa wao ni wafalme. Ikaonekana wote wana sifa za kisawasawa. Sasa mjadala ukaja, wakasema basi mtu pekee ambaye atastahili kupewa mamlaka ya kuwa kiongozi hapa ni yule ambaye kwamba ana sura mbili, yani ni nguru mbili. Kivipi? Wakasema utawala mpya tunaotaka kuuandaa ni utawala wa kwenda kupambana na wanadamu duniani. Hawa nguru mbili wanatusumbua sana. Kwa hivyo tunamtaka mtu ambaye, tunataka kiumbe ambaye atakuwa na uwezo wa kuingia katika hali zote mbili, sio mpaka aazime mwili wa binadamu, yaani yeye mwenyewe awe nusu binadamu awe nusu jini. Nani katika nyinyi ana huyo mtoto ama ana uwezo huo wa kuwa nusu binadamu nusu jini? Hili ni tangazo linafanyika ujinini. Sanura hayuko sasa, yuko Abrashi na watu wake. Kwa hiyo kuna mzee amesema ili tuweze kuupa utawala huu kwa mtu anayestahili ni yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa nguvu za nguru mbili, yani nusu atakuwa binadamu na nusu atakuwa jini, kwa sababu tunataka tuanze kuutawala ulimwengu, tunataka turudishe utawala wetu waliopokonywa babu zetu wakati wa Nabii Adam. Kama mnakumbuka, Nabii Adam wakati anaumbwa, Allah aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaweka kiongozi katika ardhi. Kabla ya Adam, katika ardhi ya duniani walikuwa wakiishi babu zetu na bibi zetu na wajomba zetu. Kwa hivyo tuna damu ya kisasi, tunataka lazima tukautawale upya ulimwengu, tutawale ujinini, tutawale na duniani. Kwa hivyo ili tuweze kutawala, lazima apatikane mtu ana nguvu za kinguru mbili, ili wale nguru mbili wakorofi ambao kwamba watataka kupambana na sisi, basi wakutane na damu yao ambayo itaweza kuwadhuru. Nani katika nyinyi ana damu hiyo? Ndiyo kumbe sasa Bwana Abrash, kwa sababu yeye alitakiwa awe mtawala, baba yake amwachie yeye, lakini kwa sababu Abrash pia yeye ni jini kamili, ndipo akasuka mipango na baba yake, akamwambia mimi nitamtafuta kijana ambaye kwamba atakuwa na nguvu za nguru mbili. Kwa hiyo ndiyo maana amempenda na kumchukua Sanura, anataka azae naye, ili akizaa na Sanura mtoto atakayezaliwa lazima atakuwa na mbea mbili, nusu atakuwa jini, nusu atakuwa mwanadamu. Na ukumbuke huyu Abrash Ana mke wake wa kijini na ndiyo yule aliyemkaribisha na kumwambia karibu malkia mpya. Na huyu mke wa kijini Abrash amezaa naye mtoto mmoja ambaye ni wa kijini. Alidhani kwamba atachukua yeye madaraka kisha madaraka yale ampe mwanaye. Hata yule mwanamke wa kijini ambaye yuko na Abrash alitamani sana mtoto wake ndo aje kuwa kiongozi badala ya baba yake, lakini ndoto za mtoto wake kuwa ni king, kuwa ni mfalme wa majini zinafutika kwa sababu ameletwa mwanamke mwingine ambaye ana asili ya kibinadamu atakayezaa mtoto nusu jini nusu binadamu ndo akabidhiwe madaraka. Na wenzetu majini kwamba wakitaka kumkabidhi mtu madaraka wakimwona anafaa, hata kama akiwa mtoto mchanga, kwanza majini kadiri anavyokuwa mdogo ndo anakuwa na nguvu zaidi. Kwa hata akiwa mchanga atashikiwa tu madaraka yale, lakini heshima yote itakuwa inakwenda kwake. Kwa hiyo Abrash alipanga njama na baba yake mzazi, alipanga njama na mke wake, wote wakiwa wanajua michezo ambao wanakwenda kuicheza kwa pamoja, ili mradi tu waweze kupata mtoto wa kibinadamu. Ndio ilikuwa mipango ya Abrash, sababu ya kumtaka Sanura. Kwa upande wa Sanura amemuita mama yake na mdogo wake waweze kukaa pamoja, lakini Abrash amewekwa kitimoto, akasema mimi nitaweza kuwaletea mtoto wa kijini. Wakati anaongea maneno haya, mtoto wa kijini na kibinadamu, wakati anaongea maneno haya tayari Sanura ni mjamzito. Nini kiliendelea? Mpenzi fuatiliaji, usiache kusubscribe katika channel yetu hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa Abalqaasim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki. Mungu akubariki sana. Namba zetu za simu kwa wanataka tuwasiliane ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wakazi wa Kenya 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Hizo ndo namba ambazo tunaweza tukawasiliana. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua kama ilivyo ada. Mwenyezi Mungu atuondolee mitihani na matatizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Allahumma janna fika nafika wa manika wa jiharika wa yadhika min kulli shaitani marid wa jabbarin anid wa dhi'aini wa dhibaghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa'idhna min mujibati nadama. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhofu lhali biamradhi fukudani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, ukamjalia na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshee majuto wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, ya kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Inshallah tukutane kwenye episodi inayofuata. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.